Nafasi Mheshimiwa Songe, jiandae Mheshimiwa Gambo, jiandae Dr. Chayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami kuchangia hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa bajeti nzuri sana ambayo ametuletea mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, waziri wakati anatoa hotuba yake kuna sehemu nyingi sana alizoelekeza na alizosema za kupunguza matumizi. Lakini kuna sehemu moja ambayo hakuitaja, mimi naona ni sehemu ya muhimu sana Mheshimiwa Naibu Spika, ya kupunguza matumizi katika nchi yetu. Eneo hili ni kupunguza matumizi ya serikali ya eneo la riba na faini ambazo inatozwa serikali kutokana na ucheleweshwaji wa malipo kwa wakandarasi na wazabuni. Eneo hili ni eneo muhimu sana Mheshimiwa Naibu Spika. Wakandarasi wanachaji interest kwa serikali kwa sababu tumechelewesha kuwalipa. Kama hatutabana hii sehemu, maana yake tutaendelea kuingiza serikali hasara, tunaendelea kupandisha miradi thamani yake, lakini pamoja na hayo serikali yetu inazidi kupata hasara. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe mifano. Ukisoma ripoti ya CAG ya mwaka wa fedha 2021 iliyotolewa Machi 22 inaeleza, ukisoma ukurasa wa 52 na 53 wa hesabu za mashirika ya umma utaona tulichajiwa interest na fine ya bilioni 95.2, ambapo TANESCO ilikuwa bilioni 10.4, ATCL ilikuwa bilioni 16.8 na bodi ya mikopo ilikuwa bilioni 68. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi fedha ni nyingi kwa serikali, lakini ukienda kwenye hesabu ya serikali kuu utakuta TANROADS walichajiwa bilioni 68.7 na TARURA walichajiwa bilioni 0.88 sawa na milioni 880. Fedha hizi ni nyingi, lazima tuende tukaziokoe. Niombe sasa wizara kutazama kwa kina hazina ili kuweza kutoa mlolongo uliopo mkubwa katika namna kubwa sana ya kufanya kuapprove malipo kwa wakandarasi wetu. Tukisolve hili eneo, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaokoa fedha nyingi sana kwa taifa letu, tutaokoa fedha nyingi sana kwa nchi yetu. Na maanisha nini? Ukienda kwa mfano, kamati yetu tulienda pale TPA tukakuta wamepigwa fine ya kuchelewa kulipa ya milioni 980. Fedha hizi ni nyingi, lakini ukiuliza sababu utaambiwa kwamba hazina ilichelewesha malipo. Ukiangalia tunapata mikopo ya watu wa Benki ya Dunia. Tunaposaini mikataba, yani financial agreement, Benki ya Dunia huyu inaleta fedha zote inazipeleka hazina. Sasa kigugumizi cha kulipa wakandarasi kinatoka wapi? Kwa nini hatuwezi kulipa wakandarasi kwa wakati ili kuondoa hii gharama ya kulipa interest? Implication yake ni nini katika hili Mheshimiwa Naibu Spika? Implication yake ni kwamba inawezekana kuna viongozi kwenye ofisi wanachelewesha kwa makusudi ili watakapotoa fedha hizi waweze kupata mgao. Hii ndio implication ya tatizo hili. Lakini implication ya pili, wakandarasi wameshatugundua sasa kwamba Watanzania wao hawalipi kwa wakati, tutacharge interest. Kinachofanyika sasa, wanakoti, wanapofanya quotation ya kazi wanakoti kidogo wakijua kwamba watakuja wafidishie pale kwenye interest. Jambo hili ni jambo muhimu sana Wizara ya Fedha kuliangalia. Nendeni pale hazina, kama kuna issue zinasumbua, fumueni utaratibu, leteni tuwapitishie hapa, tuokoe fedha nyingi ambazo tunaingia gharama bila sababu za msingi. Jambo langu la pili ambapo nataka kuchangia ni kuimarisha mashirika ya serikali yanayozalisha na kupata kipato. Tuchukulie mfano shirika letu la TPDC katika uagizaji wa mafuta. Nachukulia mfano mwezi Mei 2022 mafuta yaliyoingia nchini ya diesel yalikuwa metric ton 346,631, lakini katika hii shirika letu la TPDC lilipewa metric ton 111,000 sawa na asilimia 32. Ukiuliza wanakuambia hawana mtaji. Leo lazima tukubaliane tupeleke mtaji katika shirika letu ili liweze kuagiza mafuta mengi na tuweze kupata faida serikali. Ukisoma taarifa ya fedha utaona kwamba Tayari wameshapeleka gawio serikalini zaidi ya bilioni 9 katika miaka mitatu. Sasa kama hatuwezi kuwapelekea mtaji, watapata wapi gawio la kuleta serikalini? Ni lazima sasa tuone namna ya kuwapa fedha ili waweze kufanya biashara na waweze kupata gawio serikali yetu. Haya ni mambo ya msingi yatakayoenda kutupatia fedha katika nchi hii. Lakini pamoja na hayo, ukiangalia kuanzia 2004 Julai mpaka Mei 2022, TPDC wameokoa trilioni 41 kwa kutumia gesi asilia. Lakini ukisoma taarifa inaonyesha mpaka sasa hivi wanaotumia gesi asilia ni 10%. Bado asilimia ni ndogo sana. Kama tumeweza kuokoa trilioni 41.3, sasa hizi ni hesabu ya kawaida tu, Comrade Mwigulu, kwamba sasa tupeleke fedha nyingi TPDC ili tuweze kuokoa fedha nyingi na baadaye tupeleke fedha kwenye mzunguko. Ndio logic ya hii habari. Kwa hiyo tulione swala hili, swala la msingi sana. Kama tumeokoa trilioni 41 na bado ni 10%, je, tutaokoa kiasi gani kama utafikisha 60%? Hii ni hesabu ya kawaida, twendeni tukaliangalie. Lakini swala langu la tatu ni kuangalia sekta za uzalishaji. Nipongeze sana serikali kwa kuja na mkakati wa sekta ya kilimo kwa ajili ya uzalishaji. Niseme tu kwamba sababu mojawapo inayosababisha ongezeko la bei kwenye bidhaa mbalimbali ni kutokuwepo uzalishaji mkubwa wa mazao ya nchi husika. Tusipozalisha kwa wingi hapa nchini, maana yake bei za mazao zitaendelea kuwa kubwa kwa sababu tunategemea kuingiza kutoka nje. Nini kifanyike? Tunatakiwa tuzalishe kwa wingi hapa nchini ili tuweze na sisi kuuza kwa wenzetu. Tukienda mbali zaidi tuweze kutumia hapa nchini kwetu, tuzalishe final product na hizi final product zikaweza kutumika katika nchi yetu. Mfano kule Simiyu tunalima sana pamba, lakini tuna andiko kubwa ambalo limekuja Wizara ya Fedha la kutengeneza kiwanda kikubwa kule Simiyu kitakachozalisha vifaa tiba vitokanavyo na pamba. Vifaa tiba hivi vinaenda kuokoa fedha zaidi ya bilioni 147 ambazo tunatumia sasa kuagiza vifaa tiba huko nje. Sasa kwa nini tusizalishe hapa, tutengeneze kiwanda, tuzalishe sisi wenyewe na tutumie? Hii itaokoa fedha nyingi ambazo tunapeleka kule nje. Lakini hasitoshi, zaidi ya wananchi 1000 wanaenda kupata ajira. Kule Busega watapata ajira, kule Bariadi watapata ajira, kule Iramba watapata ajira. Kinachotakiwa sasa kufanyika ni kuwekeza eneo hili ili wananchi wetu waweze kupata ajira na tuokoe fedha nyingi katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, na hii ndio itakuwa sasa mantiki ya kuwepo kwa reli. Huwa anajiuliza swali moja huko nyuma kwamba kwa nini tunajenga reli wakati hatujaenda kuwekeza katika sekta za uzalishaji. Hii reli inaenda kusafirisha nini? Lazima tuwe na mipango. Reli sio ya kusafirisha watu peke yake. Reli ni ya kusafirisha pia mizigo, ya kusafirisha mazao. Mantiki ya kutengeneza reli ni pamoja na usafirishaji. Kama tunatengeneza reli kwa ajili ya kusafirisha watu, hatutarudisha huo mkopo. Ni lazima sasa twende mbali zaidi, tunatengeneza reli na mwisho wa siku huko reli inakoenda kuna uzalishaji gani? Kama reli inaenda Mwanza, kuna uzalishaji gani kule Mwanza? Kama reli inaenda Kigoma, kuna uzalishaji upi kule Kigoma ambao sasa tutatumia katika swala zima la usafirishaji? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.